Jumamosi ya tarehe 18 mwezi huu kule Miami kulikuwa kuna harusi ya mwana hip hop 2 Chainz ambaye amemuoa, huyu ni girlfriend wake muda mrefu, mchumba wake muda mrefu, Keisha Ward, na sherehe hii imehudhuriwa na mastaa kibao akiwemo Kanye West na mkewe Kim Kardashian, Lil Wayne, Monica na wengine. Lakini anayetrend zaidi katika mtandao ni Kanye West, na hii imetokana na visa ambavyo amevifanya katika shughuli nzima. Kwanza suti yenyewe aliyokuwa amevaa, suti fulani hivi, najua ni ya bei sana, lakini ukiangalia kwa mbali unaweza ukahisi kama haijanyooshwa, lakini ukiisogelea ina kama dot dots vingi sana ambavyo vinafanya vionekana kama imejikunja. Alafu amevaa suti bila, kwa ndani haonekani kama amevaa kitu, huenda akawa amevaa vest ambayo haionekani vizuri, lakini kwa mbali unamuona kama vile amevaa mkoti peke yake. Lakini chini kavaa soksi za kijivu pamoja na slides ama makubazi au tuseme ni sandals hizi ambazo ni za Yeezy, ambazo ni size ndogo sana. Ukiangalia ni kama mguu wake umebakiza robo nje, yani kwa maana alichokuwa amevaa hizo sandals ni ndogo sana, na kama amezionea hivi. Unajua zile kama vile labda una rush kwenda nje unachukua labda sandals za mtoto wako au za nini, ndicho ambacho amekifanya Kanye West. Lakini kingine ambacho ametrend zaidi ni picha zilizosambaa zikimuonesha akimbeba mke wake Kim Kardashian kumweka katika gari. Mahaba mazito kwelikweli haya ameyaonesha, na ukiingia katika Twitter, katika Instagram, jina la Kanye West limetrend sana kwa sababu ya picha hizi za Kanye akiwa amevaa sandals ndogo, lakini vile vile akimbeba mke wake Kim Kardashian kumweka kwenye gari. Unaona? All in all ni kwamba harusi imekwenda vizuri sana. 2 Chainz ndio hivyo tena, amefunga ndoa rasmi na sasa Keisha Ward ni mke wake halali. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.